3 mpaka 6 lazima nikumbushwe kwenda kuchangia damu.
Una wito gani nao unawatoa? Kwa sababu wewe ni mzoefu sasa, imekuwa kama ni mwalimu kwa sababu umequalify.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa una wito gani kwa wale ambao bado hawajachangia damu au pengine wana hofu ya kuchangia na nini? Wewe kama mzoefu unatoa wito gani kwao?
Wito wangu ni kwamba kujiamini na kupewa elimu kuhusu swala hili. Sababu wengi wetu huwa tunahofia kwamba itakuwaje nitakapotoa mimi afu na mimi nikapungukiwa, unasikia? Kwa hiyo unapompa mtu elimu kwamba zoezi la uchangiaji damu halina athari yoyote, kwa sababu lazima upimwe, uangalie uzito wako, damu yako ichukuliwe kwenye vipimo, ni salama ndio uweze kuchangia. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao hawajawahi kufanya hichi kitu ni elimu tu, akishapewa elimu wakawaelewa uzito wa jambo hili, sababu kikanuni hakuna sehemu ambako wanauza damu kwamba kuna kiwanda kutengeneza damu. Damu tunatengeneza wanadamu sisi wenyewe. Kwa hiyo kama unaona afya yako ni njema na unaweza kusaidia wengine, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kusaidiana.
Huo ndio wito wako.
Naam.
Haya, unaiambia nini taasisi ya JAI ambayo ndio yenyewe inaratibu shughuli hizi? Ha? Wewe unaiambia nini au una neno gani la kusema?
Cha kuweza kuambia JAI bwana, Allah azidi kuwaongoza, azidi kuwatia nguvu katika jambo hili. Inshallah kwa mapenzi yake Allah watafika mbali. Amin.
Wito wako wa mwisho kwa Wizara ya Afya, mratibu mkuu wa Damu Salama. Je, una neno lolote?
Ni kuendelea kuhimiza pamoja yeye na taasisi yake yote kwa ujumla na serikali yetu kuendelea kuhimizana katika kutekelezaji majukumu yao, kwa sababu yuko katika wizara ili kutimiza majukumu haya. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya majukumu yake au kazi yake ambayo anatakiwa kuifanya kwa sisi wanajamii. Mungu amuongoze pia.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, umoja huu, umoja wa Wizara ya Afya kupitia mratibu mkuu wa Damu Salama, lakini mganga mkuu wa hospitali kuu ya rufaa, lakini viongozi wenyewe wa JAI kuanzia taifa, mikoa mpaka wilaya, lakini na mimi mwenyewe sijisahau kiongozi mkuu wa mkoa. Huu umoja utakapoendelea kudumu, wewe unadhania nini kitapatikana?
Matarajio ni mengi na kitakachopatikana ni kikubwa haswa, kwa sababu hapa unavyoona zoezi la kuchangia damu si Waislamu pekee ambao tumefika kuchangia damu. Wapo watu tofauti tofauti, makabila, dini tofauti tofauti, na wote tumekuja kuchangia zoezi, sababu hili zoezi halihamasishi kidini, halihamasishi kikabila. Ndio maana unaona ndugu yangu hapa nimepiga naye story, lakini ananiambia si Muislamu, lakini niko naye hapa kwa zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo kutokana na umoja huu ambao kuwepo kutokana na idara hii ya zoezi la kuchangia damu, iwe Kiislamic iwe kiupande mwingine, vyovyote vile, tukiongea umoja tu sisi kama Watanzania au kama jamii moja ambayo tunaishi mkoa huu wa Dodoma, nadhani tutafika mbali na tutasaidiana sana husu hospitalini, wale wenye upungufu wa tiba ya matibabu ya damu, mama zetu wanapojifungua huwa wanapata changamoto hizi mara kwa mara. Kwa hiyo nadhani kwa kutokana na hili wataweza kusaidika na wataweza kuponywa kwa mwezi wa Mwenyezi Mungu.
Mimi nishukuru kwa mara nyingine kwa faida kubwa iliyokuwepo, kwa mshikamano, ushirikiano. Naamini damu yoyote inayopatikana haiandikwi damu hii ya kabila la Kigogo, hii atatibiwa Mrangi, huyu Mnyaluko Muhehe, huyu Mkristo, huyu ni Muislamu. Damu ni damu, inawezekana ikatoka ya Mgogo ikaenda kumtibu Muhehe, almuhimu group ziwe zinafanana, lakini ya Mkristo ikaenda kwa Muislamu na Muislamu ikaenda ni Mkristo, na yote tunaunganishwa na falsafa ya kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, baba mmoja Adam, mama mmoja Hawa. Asanteni sana, Mungu akubarikini sana.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.